Siri ya kutoka kwa mwili, yaani mwili itengane na roho. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua siri ya kutoka kwa mwili, yaani mwili itengane na roho. Sisi kama binadamu, Mwenyezi Mungu alitupatia uwezo nyingi zaidi. Kuna vile unaweza toka kwa mwili wako, kuna vile roho yako inaweza tengana na mwili wako. Ni nini unaweza fanya mpaka ifike time yenye roho yako inatengana na mwili wako mahali umelala kitandani? This is PRADO TV, please enjoy and subscribe. Sasa ni nini unaweza fanya mpaka ifike time yenye mwili yako inatengana na roho yako? Ukiwa unataka kujua binadamu ni kiumbe ambayo iko tofauti na viumbe zote, binadamu hata malaika anaogopa. Mwenyezi Mungu alitupatia uwezo nyingi zaidi hata kushinda malaika. Malaika haezi toka kwa mwili wake, na sisi tuko na mwili mbili, tuko na mwili miwili, tuko na roho na tuko na mwili wa kawaida. Sasa hii mwili yetu ya kawaida kuna vile unaweza wacha na pia uone mahali ulikuwa umelala. Sana sana watu wa Illuminati wanatumia hiyo sana sana. Ukiwa umeingia Illuminati, mara nyingi utakuwa umelala pale kitandani, lakini utatengana na mwili wako, roho yako itatengana na mwili wako mpaka utatoka hapa mahali umekaa mpaka kanisa ya Freemason, pale mahali unaenda kuomba shetani. Na ukiwa unatoka kwa mwili, kuna vitu zingine ambayo watakuambia ufanye pale mahali umelala, na sisi kama PRADO TV tumefanya utafiti, tunakuambia free. Sasa ikiwa mwili yako inatamani kutoka na roho yako, kutengana na roho yako, unaenda unaoga vizuri. Ukishaoga vizuri, enda pale kwa kitanda yako mahali unalala kila siku, na usikuwe na stress yeyote, na pia usigombane na mtu yeyote, na pia uombe Mwenyezi Mungu, na pia ufollow instructions ambayo sisi kama PRADO TV tunakupatia, tunakuambia, kwa sababu ukimiss instruction hata moja, basi hivyo hivyo ndio utakata kamba na utakufa, na hakuna mwenye atahepa uchungu ya kifo. Lakini kutengana na mwili, unaweza toka kwa mwili bila uchungu yeyote, bora uweke stress kando. Na ukimess, kuna kamba ambayo imeshikana na roho yako, ambayo ukiwa umeshatengana na mwili utaiona ni kamba ya red. Hiyo kamba ikikatika ndio utasikia ile uchungu ya kifo, na hivyo ndio utakufa. Sasa ukiwa pale kitandani, usikuwe na stress yeyote, enda uoge. Ukishaoga uombe, uende pale kitandani mahali unalala, na ulale chali, ulale chali, na pia usishike mwili yako yeyote. Uweke mkono ingine huku, mkono ingine huku, miguu ingine huku, mgine huku, zisishikane, kwa sababu ukiwa unalala sometime unaweza shika shika mwili yako na unastuka umeamka. Sasa pale ukistuka ndio umeenda, ama ukistuka na ndio sasa hauwezi tengana tena na mwili wako. Sasa ukiwa pale unataka kutengana na mwili wako, basi enda ulale na uchukue maji uoshe kichwa yako, na uchukue kitambaa na ufunike nayo kichwa yako na ulale chali. Usikuwe na stress yote please. Lala tu vile umelala chali hivyo. Utasikia uko kama mwenye anataka kuota, kwa sababu usha convince ubongo. Ubongo ni kitu ambayo iko tofauti na binadamu, ni kitu ambayo inafanya kazi yake kivyake, ni kitu ambayo inafanya kazi hata kama binadamu analala. Sasa hii ni kucheza na ubongo, ili ubongo ikiconfirm umelala, sasa ataanza kufanya kazi zake. Sasa ubongo ikisha confirm umelala, basi utasikia umeamka, na ukiamka Utastuka mwili yako imebaki pale kitandani na wewe umesimama kando ya kitandani. Na hapo utaona viumbe zingine ambazo ziko tofauti na zile zenye ulikuwa unaona wakati ulikuwa uhai. Na pia utakuwa na uwezo wa kuenda mpaka baharini, chini ya baharini, kuona viumbe ambazo ziko baharini. Na pia utakuwa na uwezo wa kuona wachawi wote ambayo wanakuroga. Na pia utakuwa na uwezo wa kujua dawa ambayo unaweza jikinga nayo ili wachawi wasikufuate. Pia utakuwa na uwezo wa kufika hata Amerika. Sasa ukiwa unataka kusurvive vizuri wakati umeshatengana na mwili wako, usitembee mbali, kwa sababu ukitembea mbali, mtu yeyote akiingia kwa hiyo nyumba akipata vile umelala atastuka, na akikushika hivi ndio ile kamba itakatika, na hivyo ndio utasikia uchungu ya kifo na ndio utakufa kabisa, hautapata njia ya kurudi kwa nyumbani kwako. Kumbuka hii mwili wako ndio nyumbani kwako wakati umeshatengana na mwili wako. Sasa ukishatengana na mwili wako utakuwa na uwezo nyingi, na utastuka, utaona vile umelala. Utaona hata malaika Israeli mwenye anachukwanga nyoyo za watu, na pia malaika watakaa na wewe karibu sana, ili usikate ile kamba ambayo inaweza kuregesha kwa nyumbani kwako. Sasa hiyo ndio njia ya kutengana na mwili. Hiyo ndio njia ya kutengana na mwili wako wakati umelala. Sasa hiyo ndio kitu ambayo sisi kama Prado TV tumefanya utafiti ili kama hujui ujue sasa. Thank you so much, please enjoy and subscribe.
Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.